Kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Hapa ni Singida, wenyewe wanapaita Singapore. Yes, ni Singapore ya Tanzania. Mkoa huu ulianzishwa rasmi tarehe 15 Oktoba mwaka 1963, ambapo kabla ya hapo ulikuwa ni wilaya ya jimbo la Kati, Central Province, uliojumuisha mkoa wa Dodoma. Mkoani Singida ndipo kuna eneo rasmi ambalo lilibainishwa na vipimo vya kitaalamu vyenye namba 9305404.35698978.015 kuwa ni katikati mwa Tanzania bara. Makala ya Maji ni Uhai juma hili tupo Singida na nia yetu ni kuangalia hali ya upatikanaji wa maji ilivyo. Mwenyeji wetu kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji hapa Singida, Hosea Julius, anatupitisha katika muktadha kujua hali ilivyo.
SUWASA kupitia Wizara ya Maji, jukumu letu la msingi ni kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika manispaa ya Singida. Manispaa yetu ina kata 18 na wigo wa upatikanaji wa huduma ni 90% kwa hapa mjini na 60% kwa upande wa pembezoni mwa mji. Upande wa uzalishaji wa maji tunazalisha lita zipatazo milioni 8,500,000 kwa siku na tuna idadi ya wateja wapatao milioni 14,081.
Wakati hali ikiwa hivyo, je, hali ya mwamko wa wananchi katika uunganishwaji wa huduma ya maji safi na salama ipoje?
Mwamko wa sasa hivi wananchi ni mkubwa. Wananchi wengi wametambua umuhimu wa huduma ya maji na pili wametambua umuhimu wa kulipia huduma ya maji, kwamba kadri wanavyolipia ndivyo huduma inavyozidi kutanuka na kufikia pia maeneo yale ambayo huduma haipo. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakijitahidi kulipa madeni yao kwa wakati, ila kupitia kipindi hiki na wasihi waendelee kulipa madeni hayo ili kuiunga SUWASA mkono katika harakati ya kuboresha huduma ya maji.
Swala la matumizi ya mapato ya ndani katika utekelezaji wa baadhi ya miradi inatajwa kuongeza chachu ya utoaji huduma kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo. Kaimu meneja wa ufundi wa mamlaka ya maji, usafi wa mazingira anabainisha baadhi ya miradi inayotekelezwa kwa maslahi ya wananchi wa Singida.
Kwa hapa tupo nani tengi la Somoko ambao tuna mradi wa programu ya OBA. Huu mradi ni wa mapato ya ndani ya mamlaka, lakini unakuwa unafadhiliwa kama nilivyotaja awali na programu ya OBA, ambao OBA wao watufadhili kwa 50%, lakini pia tunakuwa tuna na mkopo wa benki ya TIB. Mradi huu ulianza tarehe 1 mwezi wa pili na unatarajia kukamilika tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu. Thamani ya mradi huu una takriban milioni 755 ambao mpaka sasa hivi fedha zilizopokelewa takriban ni milioni 550, lakini kiasi kilichotumika mpaka sasa hivi ni milioni 487. Mradi huu kwa ujumla una mtandao wa mabomba wenye urefu wa kilomita 20, lakini pia unatarajia kuhudumia kaya zipatazo 500 ambao ni sawa na wanufaika zaidi ya 2500. Kwa kifupi, mradi huu mpaka sasa hivi ulipofikia upo kwenye asilimia 80.85, ambayo kama unavyoliona nani tengi hili hapa tayari lipo kwenye asilimia 98, lakini ulazaji wa mabomba upo kwenye asilimia 63.69 ambayo ni sawa na kilomita 12.7 ambazo tayari zimeshalazwa, na kazi iliyobakia nyingine ni ya kuwaunganishia sasa wateja ambao mpaka sasa hivi mafundi wanaendelea site huko, wanaendelea na kazi ya kuunga mabomba. Lakini pia tuna kazi ya uwekaji wa mitambo au ndani mashine za kusukumia maji kwenye kituo chetu cha Kititimo pale, ambao mpaka sasa hivi ile booster pump tayari imeshafungwa na kazi imeshakamilika kwa asilimia 100.
Kuimarika kwa huduma za utoaji maji kwa wananchi imekuwa chagizo kubwa kwa wasakatonge wengi, wakiwemo wafanyabiashara, taasisi za serikali na taasisi binafsi. Utakubaliana nami kwamba maji wakati mwingine ni fursa ya kujiimarisha kiuchumi baada ya uhakika wa afya mlaji. Innocent Mroso ni msimamizi katika mgahawa wa kisasa uliopo hapa mjini Singida, anaeleza maboresho ya huduma zinazotolewa na SUWASA na namna alivyoongeza tija katika biashara yao.
Shukrani zetu kwa SUWASA Singida kwa huduma zao wanazotupatia. In fact, wako na huduma nzuri sana, wanatuwezesha sisi katika kufanya usafi hapa, wanatusaidia katika shughuli mbalimbali za jikoni, kupika, kuosha vyombo, usafi wa guest kule. Kiukweli hatujawahi kuboeka na huduma zao kwa sababu tunapata huduma 24 hours in case hata kama kunakuwa na changamoto zozote tunakuwa tunapewa taarifa mapema. Tulikuwa tunatumia maji ya chini, ila baada ya SUWASA kuja tukajiunga na huduma yao, kwa hiyo tunapata huduma kutoka kwao. Imechangia hata utendaji kazi umekuwa ni mzuri, kwa sababu hata ukiangalia mazingira yetu yanapendeza. Tuna maua, tunahitaji maji kwa ajili ya kumwagilia, tuna jiko pale, maji yanatakiwa kwa ajili ya kupika, tuna gesti pale, watu wanahitaji kuoga, kufua. Kwa hiyo shughuli zinazohitaji maji ni nyingi kwa kweli. Maji yanapokuwepo pia inapelekea sisi kupata wateja wa gesti pia wa baa.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia kama hivi haya makaro haya kuchota, mengine kutumia dumu mananili haya juu haya simtenki hizi. Ila kwa sasa hivi maji tunapata kama sasa hivi bomba zimetufikia. Kwa kusema ukweli maji haya yanatusaidia sana kwa sehemu nyingi nyingi, kama sasa hivi hapa kwenye kutusaidia mambo ya jikoni, tusaidia upande wa gesti, upande wa usafi kama humu hivi. Nasema bila maji hatuwezi kufanya lolote kwa sababu maji ndio kila kitu. Yanatusaidia pande zote. Ndio anatufanya tunakamilisha mambo ya chakula, usafi chooni, kila mahali.
Je, hali ipoje katika maeneo mengine? Nafunga safari hadi Chuo cha Sayansi za Afya na Teknolojia Singida kujionea mambo yalivyo baada ya maboresho ya huduma ya maji ya awali na sasa. Markeni Daudi Nkuki ni makamu wa chuo hiki, anaeleza hali ilivyokuwa awali na sasa katika shughuli wanazozifanya kwenye taasisi yao.
Chuo hiki kimeanzishwa mwaka 87 ambacho kilikuwa kinatoa mafunzo ya RMA, lakini mwaka 88 kaanza kutoa mafunzo ya maabara. Na tunazungumzia labda umuhimu wa maji. Mwanzo kabla ya ujio wa SUWASA kulikuwa na hali ngumu ya maji katika mji mzima wa Singida na sasa hapa chuoni. Na shughuli zetu zinahusu sana maji kwa sababu tunachanganya kemikali au madawa kwa ajili ya vipimo vya magonjwa mbalimbali na mambo yote yanayohusu maabara kwa ujumla. Sasa tulikuwa tunatumia maji ya kuchota kwenye visima, tunatumia ndoo, hatukuwa na tepu au mabomba ya kunawa maji tiririka. Kwa hiyo hata maambukizi baina yetu, baina ya wanafunzi kwa wanafunzi, utakuta katika sampuli unazochanganya unaweza kupata maambukizi. Lakini baada ya ujio wa SUWASA, huduma ya maji imekuwa bora na hata kazi zetu zinaenda vizuri kwa ufanisi na kwa kiwango cha juu. Maji tunatumia maji tiririka, tunatumia maji safi na maji salama kwa ajili ya kuchanganyia kemikali zetu, kuchanganyia madawa mbalimbali kwa ajili ya kufanyia practicals na hata kwa ajili ya usafi. Hata hostel kwa ujumla, wanafunzi wanapata maji masaa 24, maji hayakatiki. Hata mwanzoni maji yalikuwa yanakatika katika, lakini kwa sasa hivi miundombinu imeimarika na maji tunayo ya kutosha.
Hapa ni eneo la maabara kwa ajili ya wanafunzi kujifunza kwa vitendo, lakini bila uhakika wa huduma ya maji mambo huenda mrama. Je, wanafunzi wanasemaje kwa sasa?
Kipindi cha mwanzo maji tulikuwa tunapata, lakini muda mwingine maji yalikuwa anakata. Lakini kwa muda huu sasa hivi maji tunayapata karibia muda wote, na maji yamesambazwa katika mazingira yote ya chuo. Kama humu ndani mnavyoona, tunatumia kwenye kujifua Yani kwenye practical, labda kusafisha vifaa na shughuli nyingine za usafi. Nje na hapa kwa nje tunatumia maji kwenye usafi wa nguo, usafi wa miili, vile vile kusafisha hosteli na lecture kule ambako tunajifunzia. Huduma ya maji kwa kweli iko vizuri kwa sasa.
Tukiongelea swala la maji, umuhimu wake na matumizi yake katika chuo chetu ni swala la muhimu sana, kila mtu anajua, tofauti na chuo tu, lakini ni swala la muhimu kwa kila binadamu. Lakini nikibezi sana kwa maeneo ya hapa chuoni kwetu, swala la maji ni muhimu sana kwa sababu kila kitu tunachokifanya, procedure zote ambazo tunazifanya ndani ya maabara yetu katika kujifunza inahitaji maji. Kuna baadhi ya reagent ambazo inabidi ziandaliwe, hizo reagent zinahitaji maji. Ukiacha hivyo, kuna vyombo ambavyo tunatumia kila siku vinahitaji maji. Ukiacha hivyo, ukiacha katika suala la kujifunza tu ndani ya maabara, lakini pia sisi kama wanafunzi wengi tunakaa hostel ndani ya chuo. Kwa hiyo maji ni muhimu sana. Mwanafunzi ili aje darasani aelewe, lazima awe amepiga maji, kaoga vizuri, kapendeza, atakuja darasani, atakaa, atakuelewa vizuri. Kuna baadhi hapo mwanzoni maji yalikuwa tabu sana. Inafika wakati inabidi mkafuate nje ya chuo ili mje mtumie. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Huo wakati tulikuwa tumepoteza. Aidha umechukua nusu saa kwenda kufuata maji, uje ufanye procedure, mara hayajatosha, procedure inasimama, unaelewa? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana zile procedure kwenda vizuri kwa usahihi na watu kuenjoy na kufurahia mafunzo. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi angalau maji yamekuwa vizuri, ile kutoka kwenda nje ya chuo kufuata maji au kutafuta sehemu nyingine alternative ya kupata maji inakuwa sio sana. Kwa hiyo angalau wameimprove, tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo maji yametusaidia sana kwa wakati huu tofauti na mwanzoni.
Umuhimu wa maji katika maabara ni mkubwa sana na mchango wa maji ni mkubwa sana hapa, kwa sababu sisi hapa maabara ni kutegemea kufanya vitu ambavyo vinatoka katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo vile vitu lazima ukishafanya lazima uoshe na maji kwanza ndo uje utumie tena baadaye. Kwa hiyo maji yanatusaidia sana. Isingekuwa maji, kwa mfano ukishafanya experiment utakiwa uoshe vile chombo unachokitumia. Kwa mfano hivi ninavyofanya, unaosha ili uweze kutumia tena baadaye. Umeona? Sasa usingekuwa ni maji, usingekuwa tunaweza kufanya kwa kureuse vitu.
Na hii ndio sehemu ya mikakati katika kuboresha huduma ya maji safi kwa wakazi wa Singida siku za usoni.
Tuna miradi mingine ambayo tumeanza kutoka mwaka 2019-20 ambayo ni tumepata fedha kupitia serikali kuu, na miradi hiyo ni ujenzi wa miundombinu ya maji katika kata ya Unyambwa ambao unagharimu shilingi milioni 593 na umeshafikia 5% ya utekelezaji. Pia kupitia programu ya PBR, yaani kupitia RUWASA, tuna mradi wa ukarabati wa maji wa Mtipa ambao unagharimu shilingi milioni 51 na unaendelea hadi hivi sasa. Na pia tuna ukarabati wa mradi wa Mtamaa na Unyinga kutumia mapato ya ndani ambayo ni uongezaji wa mitandao ya kusambaza maji ambayo tunaifanya kutokana na mahitaji ya wateja pindi wanapojitokeza. Tunashukuru kwanza serikali kuu kwa kupitia Wizara ya Maji kwa namna ambavyo inatusaidia sisi SUWASA katika jukumu zima la kutoa huduma hii ya maji safi na maji taka kwa kugharamia miradi mbalimbali ambayo inaendelea hadi hivi sasa.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia